Hapa ni Ujiji, wanasema ukanda wa ziwa, lakini ndio palikuwa panabeba jina la nchi eneo hii, palikuwa panaitwa nchi ya Ujiji, lakini sasa hivi ni Kigoma, na Kigoma sio nchi tena, ni mkoa.
Huu ni mtaa gani?
Lakini Ujiji hii inasifika kuwepo kwa kabila la Wamanyema. Ni kina nani, wana sifa zipi? Leo najua mengi ya Wamanyema, na niko kwenye nyumba ya Wamanyema hapa, wanasema piga hodi mara tatu.
Karibu,
Asante, asante, asante sana.
karibu, karibu.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, karibu, karibu sana.
Asante. Kwa nini hodi mara tatu?
Hodi mara tatu. Sisi wenye asili ya Kimanyema, wageni wanapokuja lazima wapige hodi mara tatu, kwa sababu hodi ya kwanza unasikilizia, hodi ya pili, hodi ya tatu unamkaribisha.
Kwa nini?
Na ukiona ukukaribishwa hodi ya tatu, basi unakuwa wewe huhitaji kuingia ndani, unatakiwa urudi ulipotoka. Ndio maana ya kupiga hodi mara tatu, kwa sababu ya asili yetu ya watu wa Ujiji, hasa Wamanyema. Karibu sana.
Asante sana. Umependeza mashallah. Ndo mavazi?
Ndo mavazi yetu ya Wamanyema. Na wewe nakuvika.
Inabidi na mimi nivae. Sawa sawa.
Na hii kanga imeandikwa kila mwenye aliye na subira Mungu yupo naye. Kwa hili ni vazi letu kuu la Wamanyema.
Sawa sawa. Okay. Ngoja tuvae. Tufanane na Wamanyema. Kwa hiyo mwanamke wa Kimanyema sharti avae apendeze namna hii.
Lazima avae apendeze namna hii, kwa sababu Wamanyema asili yao ni kujistiri na ustaarabu.
Naam.
Kwa hiyo unakuwa umejistiri, kwa sababu hata mgeni anapoingia hapaswi kukuona kichwa chako.
Sawa sawa.
Kwa sababu mji wa Manyema ni mji wa asilimia kubwa ni Waislamu, hasa Ujiji.
Sawa sawa. Nimependeza na mimi.
Na wewe umependeza. Hili ni vazi la asili wa Manyema.
Na mnavaa kanga zaidi ama kanga na baibui?
Tukiwepo nyumbani tunavaa kanga sana, ila tunapotaka kutoka kwenda kwenye shughuli zetu, mialiko ya mbalimbali, ndio tunachukua baibui. Na hili baibui ukilivaa lazima ulishike hivi. Unaona?
Kwa hiyo linatakiwa lipwae pwae.
Lipwae pwae.
Na raha yake ni nini kupwae pwae?
Raha yake kwamba haitakiwi nguo kukushika. Nguo inapokushika inakuwa huna balance nzuri. Kwa hiyo unakuwa unatembea kama imekubana, watu wanaona maumbile yako. Na si Wamanyema hatutakiwi watu waone maumbile yani. Kama ukiangalia Wamanyema asilimia kubwa tumejaliwa.
Mashallah.
Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuvae nguo ya kupwaya pwaya.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Bi nani?
Mimi naitwa Rehema Hamisi Ramadhani Mashaka, ila jina maarufu sana naitwa Rehema Ng'ombe kwa sababu wazazi wangu walikuwa wanafuga ng'ombe.
Rehema Ng'ombe.
Rehema Ng'ombe.
Sawa Rehema Ng'ombe. Umenikaribisha, naomba turejee.
Karibu sana.
Asante.
Mwambase anombole kibawa munonge lwa lwa lwa. Ekinkola ya bana.
Baada ya kuangazia historia na ustaarabu wa Wamanyema, sasa tunaingia katika moyo wa jamii yao, maadili na malezi.
Nakala bila busha, nakala bila busha lolo, nakala bila busha, nakala bila busha lolo,
Nakala bila busha, nakala bila busha lolo, nakala bila busha,
nakala bila busha, nakala bila busha lolo, nakala bila busha, nakala bila busha lolo,
Maana yake ni kwamba ninagaragara kwa baba kwa hichi ninachokileta.
nakala bila busha, nakala bila busha lolo, nakala bila busha. Kibwile Mungu lukilubwile, nyombo ndubwile, kibwile Mungu lukilubwile, tata ndubwile yo.
Kibwile Mungu lukilubwile, nyombo ndubwile, kibwile Mungu lukilubwile. Vino via vino, vino via, o vino lolo,
Via vino, via, via vino,
avia lolo,
via vino, via, via vino.
Kelwa mema,
Mupemba wangaidiwe,
mupemba wandaililwe,
Kelwa mema, Pemba wanda ijilwe kelwa nyema.
Kwa Wamanyema, jando halikuwa tohara tu, bali chuo cha mafunzo ya maisha. Vijana wa balehe waliingia katika mafunzo ya siri, wakifundwa heshima, upendo na namna ya kuishi na familia ya mke. Walielezwa wazi kuwa dada wa mke si shemeji tu, bali ana hadhi ya ukwe. Siri za jando hazikusemwa popote, hata kwa mke. Kijana aliyefundwa alitakiwa awe na nidhamu. Akitaka kuoa hutoa taarifa kwa wazazi, si kwa papara ya hisia.
Ndugu zangu vijana, kulingana na nilivyozungumza na wazazi wenu, mimi ndio ngariba niliyoteuliwa kwa ajili ya kueleza baadhi ya taratibu za jando. Na taratibu za jando ni kama ifuatavyo. Hapa baada ya kukubaliana na wazazi wenu ni kwa ajili ya kuwafundisheni maadili, jinsi jando, taratibu za jando zinavyotakiwa. Nikiwa na maana ya kwamba tumekubaliana na wazazi wenu ili tukae hapa takriban kwa muda wa mwezi mmoja, tuwepo hapa kwa ajili ya kuwapeni baadhi ya taratibu zilizopo zinazohusu jando, hasa kuwafundisheni jinsi gani ya maadili, muwe na adabu, na baadaye muonekane kwamba mnapewa ujasiri kuonekana kwamba ninyi ni wanamume. Na baadaye kuna baadhi ya mambo ya siri nitakwambieni pale tutakapokuwa tumefikia mwisho huko, kuambieni kwamba mnatakiwa myatekeleze. Ila nawapeni onyo, katika zile hatua mbalimbali tutakazokuwa tunazifanya, hamtakiwi mtoe siri kwa mtu wa aina yote. Hii ni siri ya wale watu wanaopelekwa jando. Mnafikiri mmenisikia? Hili swala ndivyo lilivyo hivyo. Na taratibu zile za jando mnatakiwa mkubaliane nazo kama jinsi mtakavyokuwa mnaziona. Mmenisikia? Na hapa kulingana na hali hiyo, yako mambo mengi ya kufanya. Ikifikia katika utaratibu ule wa kuonyesha kwamba mnatakiwa mfanye hivi, asipatikane hata mmoja atakayepinga, kwa sababu hili ni swala la kabila letu na taratibu zetu jinsi zinavyotakiwa kufanywa. Jando kama jando, baadhi ya watu wengine wanafikiri ni kufanyiwa tohara. Jando ni kurithishwa maneno ambayo yatakayosababisha kutengeneza maadili, upendo, pamoja na kwamba jinsi gani ya kuweza kuishi na mke wako na mambo mengi tu yamo. Kadri siku zinavyokuwa zinaendelea, ni mtakuwa mnaona moja baada ya jingine. Nafikiri mmenisikia? Sawa. Kwa maana hiyo sasa, taratibu zilizopo katika jando, naanza kuambieni hatua kwa uchache. Taratibu zilizopo katika jando, anatakiwa kijana atakapokuwa ametoka hapa awe na mafunzo yafuatayo. Cha kwanza ni kuwa na adabu, kumheshimu mkubwa na hatimaye hata mdogo. Lakini hili swala liendane na upendo, ndio kitu kikubwa sana. Upendo, mthaminiane. Na hata wale ambao hawakuja jando au hawakuletwa jando, wazazi wao wameonekana kwamba wao hawataki kuwaleta, bado vile vile muonekane muwapende na wala msiwaambii kile kilichotokea huku kwenye jando. Mmenisikia? Aha. Kwa maana hiyo, kitu kingine ni kwamba baadaye tutakapokuwa tunaendelea na swala hili, ni kwamba ninyi kama ninyi, zipo siri ambazo zinatakiwa ziwepo. Hizi siri ambazo zinatakiwa ziwepo, viko vitu vingi tu vinavyotakiwa viwepo. Hivi vitu ni kama vifuatavyo. Pale mtakapofikia hatua ya ule umri tutakaokuwa tumejiridhisha kwamba umri wenu sasa unatakiwa mpate wenzi wenu, kwa maana ya wake, haruhusiwi hata mmoja kufanya tabia zozote za kipumbavu, isipokuwa kama atakuwa na uhitaji, sisi wazazi wake na sisi wazee tuliopo tukimuona kwamba huyu anafaa, ndiye huyo tutajikuta kwamba wazazi watakutana kwa ajili ya kuchagua kwamba huyu anastahili kwamba ampate binti kutokana na jinsi maadili ya yule binti, naye kama atakuwa alipelekwa unyagoni, kwa sababu hili swala hawezi akachukuliwa huyu na huyu ambaye hakufundishwa kama jinsi alivyofundishwa. Likitokea hilo na mtu akikurupuka kwa ajili ya kufanya hivyo, atakuwa ametenda, na tumueleze kwamba hichi alichokifanya hakifai. Mnanisikia hivyo? Tukitoka hapa katika hili tulilonalo la jando yetu hili, Mtu yoyote awe na maadili, asiende akajikuta anafanya mambo ya kipuzipuzi na nini, ghasia, kucheza cheza na watoto wa kike. Ili hiyo ni marufuku kabisa kabisa. Hili ndio kusudio la jando na mambo mengine ambayo yaliyopo. Hata pale utakapobahatika kuwa na mkeo, yako mambo ambayo yanaonywa usiyatekeleze kabisa kabisa, wala usiyatumie, kwa maana ya kwamba utakapokuwa na mkeo lazima mzungumze vizuri, muelewane vizuri, mshauriane vizuri, na matatizo mengine ambayo yaliyopo kama yataonekana yanashindikana, myapeleke kwa wazazi wenu kwa ajili msikilizwe, ili angalau hatimaye amani ipatikane. Mmenisikia hivyo? Hizi ni taratibu zilizopo hapa kwenye jando yetu. Kwa hiyo mimi nifikirie tu kwamba mtakuwa mmenielewa vizuri zaidi.
Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu miumbani, ningemlilia mama. Mama mzazi, mama yangu, mama mie, mama yangu, mama mwanangu. Ningekuwa kwetu, ningekuwa kwetu, kwetu miumbani, ningemlilia mama. Mama yangu, mama mzazi, mama yangu, mama leo, ya mama yangu, ya mama yangu, ya mama mzazi.
Unyago kwa wasichana ulikuwa mafunzo ya maneno na vitendo, kuwaandaa kwa ndoa na maisha ya familia. Baada ya mafunzo kulikuwa na ngoma za burudani, lakini ndani yake elimu iliendelea. Waliamini ndoa hudumu pale wote wawili wamefundwa.
Na humu ndani tuna mafunzo mawili. Tuna mafunzo ya kwanza kutoa lecture ya maelekezo ili uelekee na uelewe. Pia humu ndani tuna mafunzo ya practical. Kwa sababu lazima tufanye practical, yani mazoezi ambayo tujue kweli umezingatia au umeweza. Jambo la kwanza binti tunalokufundisha ni kwamba binti ambaye mwenye asili ya kwetu, asili ya Wamanyema, hauruhusiwi kupiga mswaki mbele ya watu, na hauruhusiwi kutoka na mswaki kama vile umeshika tochi. Unatakiwa utoke na vitu vyako vyote vya usafi ukiwa ndani ya beseni na umefunika, unapita unakwenda bafuni. Ukifika bafuni kule unafanya usafi wote, kuanzia kupiga mswaki, kufua nguo zako, vitu ulivyovitumia vya aina zote, unafua kule choo bafuni, unamaliza, ndio unajua kuoga. Ukimaliza unabeba vitu vyako umevifunika kwenye beseni mpaka ndani mwako. Ndani mwako unakuwa na kamba yako ya siri ambayo mtu hata akiingia ghafla chumbani kwako asione vitu vyako umevianika wapi. Baada ya hapo vikikauka utapiga pasi kama kuua wadudu wa fangazi au bakteria, unafua pamoja na nguo za mumeo za ndani na za nje. Na zitakiwi nguo za ndani za mume wako ukaanika barabarani watu wakaziona au uani. Hauruhusiwi kwenda sokoni ununue kisamvu au mchicha weke kwa pani, ni makosa. Unatakiwa uende na kapo, kila ulichokinunua unakiweka ndani ya kapo, unafunika kapo lako, unabeba. Kwa hiyo mume wako kama hana uwezo wa kununua nyama, samaki, leo umenunua kisamvu, kesho umenunua tembele, siku nyingine umenunua mchicha, yaani watu hawaoni kwamba unanunuaga vitu vivyo vya bei ndogo. Ukija na vitu vyako na maana umejistiri, na wanajua kabisa kwamba wewe binti umealikwa, na hawajui nini unachopita nacho. Na nguo ulizovaa wakati unapika unazifua, unaanika, Unaenda chumbani, unatafuta nguo zingine, unaenda bafuni, unakoga, unamaliza, unavaa. Mume akirudi nyumbani anakukuta kila wakati uko smart, na unaweza kumpakulia chakula akala kwa furaha kubwa sana, kwa sababu anakuona wewe smart, chakula chako umeandaa, sehemu ulioweka kiko smart, maotpoti yako yako smart, kila kitu kinamfanya apate hamu, na anaweza akakosa kupata hamu ya kula chakula, akapata hamu ya kukuhudumia wewe kwanza, alafu ndo akajua ya kula chakula. Ukikaa vibaya saa 8 za usiku ataingia. Ukikaa vibaya ataingia hata saa 12. Anafika, anakoga, anabadilisha, anakwenda kazini. Kwa hiyo ni wewe kujiangalia na kujijua na kujitambua. Bila kujitambua utakuwa umeharibu mambo yako. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine tunachokuhusia, mume anapoingia ndani unatakiwa una bashasha, umpokee. Akija na mchicha unamwambia, mume wangu umejuaje kama mimi nilikuwa na hamu na mchicha, kumbe umeota umeniletea mchicha. Unampa nguvu. Siku ingine akipata hela atanunua mboga ingine. Lakini anapokuja na mchicha wewe unanuna, kwa hiyo unamkatisha tamaa. Wewe pokea kwa bashasha, mfurahie, mshikeshike, mkandekande, mwingize ndani, mpunguze mavazi, mvue viatu, soksi, na asivae soksi siku mbili. Soksi akivua tu basi, viatu tengeneza, uwezi peleka kwa shoshaini atengeneze, mpangilie nguo, avae shati na suruali ambapo maua ya shati yanafanana na suruali. Sio unampa suruali nyekundu, shati unakuja mpa la blue na weupe, sijui na zambarawe, sijui nini, yani anakuwa lafulafu. Mwanaume anatakiwa atoke aonekane kweli kaandaliwa na mwanamke. Baraka inaanzia ndani. Unamshirikiza mumeo mpaka mlangoni, unamwombea dua, kwa heri mume wangu, nenda salama, Mwenyezi Mungu akutangulie, uende upate riziki ulete nyumbani. Kwa baraka zake Mungu anaondoka, anakwenda mumeo.
Katika burudani walikuwa na ngoma kuu tatu: Kiluba, Kisonge na Kibisa, zenye heshima maalumu kabla ya kuanza kucheza. Ngoma hazikuwa burudani tu, bali pia tiba ya sauti na njia ya mawasiliano ya kijamii. Walisisitiza kuwa ukubwa ni wa cheo, si wa umri.
Ya napita nukuseba seba yo yo sebanga. Sawa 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 sawa. Pita nikiseba seba oh sebanga. Yo yo apita nikiseba seba oh sebanga. Ya Ele mianda. Ankima bai. Alikilamba cha bwana Kasongolomba. Ae yo yo. Yamwa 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 yamwa. Obe lo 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 taluka lwendo Tanganyika komwine kiba mwikala nonge. Obe taluka tuvwale malungu mulu bakabula nsinda wa mitaluka lwendo lwa milo. Eyo ke biche biche muluba wami. Muluba kabula nsinda longo. Longo lwami longo lwami. Iya tuvwale malungu malungu ye mwine ntambwe ntambwe ye mwine kasoke bana. Kola ya bana o. Mwamba se anombole. Alala munonge lwa ya lwamyo. Kingola lo kingola, kingola ya bana. Mwamba se anombole. Alala munonge lwa ya lwamyo.
Wamanyema waliamini kuwa binadamu hafi bali ataendelea kuishi. Matambiko, tiba za majani na mawe vilikuwa sehemu ya maisha yao. Jamii yao iliishi kwa mshikamano, ikilinda siri, maadili na heshima.
Baharani Idi Maftaha ni sauti la ng'anga. Hii hapa, hii inaitwa nsala kwa Kiluba, lakini pia inaitwa ngaka. Jina ambalo liliozoeleka zaidi ni ngaka. Anavaa wakati ambao uliopangwa na fundi ambaye aliyokiita kile kitu, ni wakati maalum, kwenye sherehe maalum. Halafu hii ni nguo ambaye inaitwa rinda. Nguo hii mwanamke, mwanamume wote wanavaa ya namna hii. Halafu hii hapa kwa Kiluba wanaita mipata, ambaye hii hapa inavaliwa humu. Nadhani huko mbele mtaona zaidi. Akishapanda yule sasa lazima apake hii. Kiswahili wanaita pemba. Yaani bila hii hatoki nje kucheza. Hichi hapa kinaitwa kiriri. Hichi kiriri huwa wanavaa hapa shingoni. Yaani kinakuwa hivi. Kwa hiyo yule mkubwa anapokuja, wakati yuko anacheza anapokuja, basi yeye hukishika hichi hapa. Halafu akamna, yani mithili ya kama anamnyonyesha vile. Kiuhalisia ngozi iliyokuwa inatakiwa ni ngozi ya chui.
Ngozi huwa inakaa hapa. Ile ngozi ya chui kwa Kiluba inaitwa kiseba. Wanapokuwa wamemwita ule mzimu wao wa asili, basi ni lazima awe anapiga hii, ambayo kwa Kiswahili tunaita nani, mnyanga. Lazima awe anapiga hii. Hii inaitwa njibu, yaani kwa maana ya hii ni Kiluba, Kiswahili ni kengere. Hii huwa anavaa mguuni. Hizi ni simbi, watu wote nadhani tunazijua. Ukitizama kwenye kila tambiko ni lazima hizi simbi ziwepo kwenye kiti chao cha tambiko. Hizi ni shanga kama shanga tu, hizo zinaitwa hivyo hivyo. Na hii hapa ni sehemu ya marembo yao tu. Ni shanga hivyo hivyo, halina jina lingine zaidi ya hilo. Na hii inaitwa hivyo hivyo, wanaita hivyo hivyo mboko, hivyo hivyo, maana yake ni fimbo. Nini tena? Kwa Kiswahili kanaitwa shoka, kwa Kiluba kanaitwa kasolwa, ambaye hii huwa anaweka hapa. Sasa utakapomchokoza wakati wote yule, basi yuko radhi kuchukua hapo na akakupiga nako, wala hasiti. Mlonda kwa Kiluba, kwa Kiswahili unaitwa mkuki. Kwa hiyo anapokuwa anacheza yule, basi ni lazima awe na mkuki kwa daraja lake. Yule ambaye ni mdogo, ambaye alianza kutoka kabla hajapewa hivi vitu, huwa haruhusiwi kushika mkuki wa hivi, ila anaruhusiwa kushika fimbo.
Hivyo ndivyo nyika inavyofunua hazina wa Manyema kutoka misitu ya Kongo hadi mwambao wa ziwa Tanganyika. Kutoka biashara na ustaarabu wa asili hadi maadili yanayojenga familia imara. Safari ya historia ina tamaduni na utu. Usiache kutazama Nyika kipindi kijacho, tukiangazia kabila lingine na kujifunza kwa pamoja. Kwa heri.